Si ni haki tu, siko sawa? Hiyo sio makosa yako. Wewe weka tu na ufute. Sasa ukweli tunabembeleza mtu twende.
Yaani Kuna nilikuwa nataka nikufika, kuna jamaa ananiambia lakini sijamuelewa vizuri.
Poa.
Ananiambia sijui Pride Inn Analog ni wapi?
Eh. Pride Inn Westlands Road ama Azuri?
Eh?
Kuna Pride Inn Westlands Road na Azuri. Unaenda kufanya nini kwanza?
Lord, hapo kuna ofisi nilikuwa naenda hapo.
Inaitwaje?
Aha. Sijajua hata inaitwa aje lakini ya security alikuwa ametuita hapo hivi.
Ofisi ya nini?
Ni mbali.
Si mbali. Nikupeleke ama nikuoneshe? Unaenda hivi.
Tunaweza enda na mguu.
Eh.
Eh.
Unaona ile nyumba?
Hii kubwa hii.
Ah, ile huko.
Ile huko mbele ile.
Ibis.
Ehe.
Usiende hiyo njia. Uende tu straight ni kama unaenda kwa hiyo nyumba.
Aha.
Utapata barabara inaenda straight.
Aha.
Unaenda tu straight. Ukimaliza utaona Pride Inn Azuri.
Sasa.
Nadhani mnaenda hapo kama
Asante sana.
Mimi hapa.
Sasa wewe hujui hiyo ni David alikuwa anataka tuingie na nikamwambia David mimi siingii. Sasa hiyo ni utaenda aje usiku hiyo kwa buku?
ilikuwa usiku.
Ilikuwa saa 1.
Oh.
Saa 1 watu wanapika saa hapa bwana.
Mungu aturehemu bwana.
Huyu jamaa kwa welfare
Waanze kupea huyu
Eh?
haonekani.
Na hujaleta
Nani huyo?
Wewe the last three contribution hujachanga ya Nehemiah, ya Ouya
Ni hata sitaki kuonekana. Ya nani na nani? Eh.
hata mimi ya Nehemia siwezi.
na ya Madogini.
Eh.
Ya Madogini ni janga ya
Tunaangalianga the last three.
mimi ya Nehemia si janga.
Sasa ya Ouya nilikuwa.
Na si kujanga na sababu.
Ya Ouya nilikuwa. Ya Ouya hiyo siku ya Ouya mimi nilikuwa.
Inafaa uangalie watu wako kwa welfare. Sisi tunahesabu tu watu wako.
Wache kuhesabu vitu kama huyu sijui mlitoa wapi huyu.
Wewe angalia watu tuko nao kwa welfare hapa.
Hao watu wako kwa welfare.
Kama chapa kutolea mtu. Sisi tunatoleanga kila mtu wa mwenye hapo kwa welfare.
Na yetu si hati unatoa cash, yetu unatoa kwa bank, pesa imeenda.
Watu kama Nehemia sisi hatuwa.
Sasa wewe unaniambia sikutoa nini? Pesa yangu iko kwa account. Kama haikutolewa mwenye hakuenda kwa account ndio ako na makosa. Na hakuniambia.
Watu wenye
Ya kutolea nani?
Huyo mwenye anasema mwenye alikuwa kwa welfare.
kuna watu wako kwa welfare lakini hawajafikisha
Gani tena?
Hakuna mwenye ako kwa welfare.
kiwango cha baba.
Nani huyo? Hao ni wenye wewe uliongeza na tulikukataza. Hao wenye wako na 50 mia wewe ndio uliongeza na tulikukataza. Wacha kudanganyana man.
Kuna watu wamekuzidi wenye niliongeza.
Hao wako sawa, hao wako sawa.
Lakini wa 50 hawezi changiwa kitu.
Hao wa 50 ndio tunaongelea.
200 hawezi, 300.
Ako lakini mtu ako na kama Nehemiah alikuwa na 250.
200. Sasa hebu taja hao watu wote wenye umetaja mwenye ako mbele yangu.
250 hatuwezi munini.
Taja kwa hao watu wote mwenye ako mbele yangu.
Wagani?
Hao wenye ulisema hapo sijui Nehemiah, Ouya na huyo mwingine.
Huyo si ako mbele yako.
Haina shida, wataje wote.
Huyu hatuko tunamtolea kwa chama.
Huyo ako mbele yako.
Na Ouya iko kwa chama.
Toa 200.
Ilikuwa kutoa hapa hivi 200 200.
Haikuwa ya kutoa 200 200, tuliangalia ukubali wa majeraha.
Eh.
Ndio tukasema kwa sababu hana
Na si ndio maana wakatoa 200.
200 mbili.
majeraha makubwa na ako kwa welfare,
Na kuanzia leo welfare wachia nani?
Wacha nikwambie kitu moja.
Welfare ni ya Freddy, wacha kuingilia mambo ya welfare. Wewe kuanzia leo wewe wachana nayo. Hivyo tu ndio mimi naweza kuambia.
Unaona hiyo stage ya huko? Unaona kwa kona huko?
Wewe kuwa chairman Freddy.
Hao watu hawashikangi mkono tukipata shida hapa.
Eh.
Hiyo kona hiyo.
Jamaa anatoa.
Hakuna mwenye anashikanga mkono hapa.
Huyu chama ni tulijua urafiki.
Wanatoa. Wanatoa nini?
Kama
Tuliangalia
Hao watu wanatoa.
Sasa sisi tu
huko mimi najua huko wako watu wangapi?
Wapi?
Huko juu.
Juu ya wapi?
Huko juu juu. Wachana na hapa. Hapo juu the mall. Wako watu wangapi?
Wao quite a number.
Wako wangapi?
ita huyo, ita huyo, ita huyo.
Sema hata 10, 5, 100.
Ita huyo.
Wewe ni baba. Wacha chama hapako sasa.
Tumeelewa kweli?
Hiyo kesi tuende za ya.
Hakuna hapo, hakuna kesi.
Fanya kazi chama.
Kwani hiyo ni kesi?
Wewe acha utachelewa mpaka huyu anaishia kwa.
Huyo ameisha kwa
Sasa wewe unafanya hivi, unang'ang'ana kuongea hapa. Huyo Superman ni yeye. Leo sina mafuta.
Mimi nasemanga ukweli.
Hii simu ni ya
Wewe ulikaa kwa nyumba siku ngapi? Venye uligonjeka?
Hata hukuja kuniona.
Na basi hivyo tu logic, tumia akili.
Hata rambirambi.
Na hujajibu jibu ya swali yangu lakini utumii bado akili. Ulikaa kwa nyumba siku ngapi? Ulikaa kwa nyumba siku wiki ngapi? 2 na, si ndio? Kuna mtu alikupigia hata simu? Ah, we tafakari hao ya babu.
Na mimi naumiaga na jazo hapa tunakaa
Eh, Wana huyu aliumia, hakuna mtu alivyoshughulika. Huyu wewe unasema ati ulikuanga.
Kwanza huyo jamaa mwenye unasema huyo yeye alikuwa anasimamia hiyo welfare.
Ati wanasema wewe ulienda vurugu.
Wewe unaongeaga tu vitu hata hujui wewe.
Welfare kwanza ikiharibika. Niligonga chini hata kupiga simu.
Ndio nimemwambia akae kando kwa welfare.
Hata simu hakupiga.
Hii macho ilikuwa nje. Hii.
Na hata simu ikupigwa.
Haikupigwa nayo siku tulikuwa tunachanga.
Alipelekwa nini?
Kwanza yeye tulimpeleka mpaka hospitali akakaa.
Mimi kwanza nilienda mpaka hadi full scan.
Wewe unasema nini wewe?
Zingine huruma, mimi huruma nilikataa mambo ya huruma.
Basi. Yeye anataka tu abebwe kila kitu.
Kama ni kuniingia hizi huruma sitaki.
Huko hapa. Au kwa unajua dada ya hapa.
Kama hivi ni nani?
Ati anasema yeye ndiye alifanyanga, ati alikuwa anasema uchangiwe hiyo siku. Huyu hata alikuanga hiyo siku.
Na si nilisema hapa tuchangie chama.
Nani?
Kuna kuchanga kama rafiki.
Ulikuwaga? Hiyo time ukiumia huyu alikuwaga?
Wapi?
Huyu mzee anaongeaga vitu hakuna man.
Huyu
Kuna kuchanga kama rafiki na kuna kuchanga ile.
Yeah? Nani?
Huyu wakati
Huyu anasema Justo akiumia yeye alikuwaga hapa. Huyu Kierera ako nao mingi tu hii stage.
Alikuwa lakini hakuwa
Nikiwa na MP.
changie huyu jamaa.
chairman.
Si mambo ya chema na
Hapa hii stage hakuwaga hapa.
Alikuwa huko.
Alafu sasa unaongea alikuwa wapi?
hata si hata mambo ya kona. Huyu jamaa
Alikuwaga wapi? Wachaneni kuwekeleaga vitu hakuna man. Huyu mtu sijui mlitoaga wapi huyu.
kudanganya kuanga tuna shida hapa.
Hapana, tusiongee mambo ya madharau hapa. Explain yako, wewe ni madharau uko nayo.
Hapana. Nini? Ye anasema yeye ndiye alianzisha hii chama.
Ya
Ai, hatu welfare ndiye ameamusha. Unasikia ndio anakuambia hawa watu ni mafala.
Tulikuwa kwa meeting pale chini alikuwa.
Ati unasikia Kemera anasema huyu ndiye alianzishaga hii welfare. Alafu sasa mbona mnaekeleaga vitu hakuna?
Tukianzisha pale mkutano pale chini alikuwa.
Hata hakuwaga. Lakini ukimuuliza atasema, hebu muulize atasema alikuwa.
Lakini Justo anatoanga pesa, mimi naona.
Hiyo kitu tuliuliza hapa mara nyingi ikataliwa.
Kitu ilikuwa hapa, ilikuwa ile roho chafu, hii hadi alianguka saa ngapi?
Basi.
Ilikuwa usiku. Hiyo usiku ni masaa ya
Watu walisemaga Justo asichangiwe, ati ako na welfare mingi.
hiyo kitu ndio najua ndio
Walisema
Walisemanga aje?
ilikuwa hapa jana.
Si sawa basi ulikuwa.
Hata wewe ukienda kumchukua awosia.
Ulikuwa eh. Ah, sawa. Ni sawa. Yenyewe alikuwaga.
Mimi ndio nilikuja na information.
Yeye si amesema mimi ndio nilikujaga na information. Iko sawa.
Mimi ndio nilikuja na information asubuhi.
Huyu jamaa ndiye alikuja na information.
Huyu hata kuja
Hata sikufikanga hapa, nilipigianga mzae simu. Nilipigianga mzae simu.
Kwa hivyo mnataka kulipwa?
Hatutaki sisi. Yaani huyu anaongea.
nikamwambia watu hapa changia mrudishia.
Na wewe umetoa the last week.
Hivi ya nani?
Drina ako kwa welfare, ako kwa welfare ya nini?
Ya nani?
Wewe, sisi hatutoi kwa mfuko.
Ya nani?
Ukiwa kwa welfare inatolewa kwa bank.
Ya nani?
Huyu naye ni wa wapi huyu?
Ya wapi bwana? Unyamaze bwana tubebe.
Nilikataa.
Wewe unafanya venye haifai, venye sheria haifai.
Wewe,
Huyu anatuharibia hii welfare.
Sheria na sheria, tusiende na
Wacha Freddy aikuja tutamwambia tu.
kitu najua huyu mzae. Unaona tu shida ikipatikana hata awe nani, hata huyo Victor mwenye amekuja huyu.
Eh.
Huyu mzae atatuweka mzigo tena.
Anataka kulipia vile anataka.
Bado atatuweka tu mzigo.
Na hiyo ndio tunamkataza. Sasa hiyo welfare tunaachia Freddy venye inakuwaka na Freddy.
Nani alipoteza mama nani?
Eh.
Nilisema hapana.
Lakini ako sawa mzee.
Wewe sikuwa unajua wameweka 200
Ako na roho ya
Alafu mwingine akiumiaga.
na watu wamewaambia tu.
Na ndio nakuuliza, alafu unasema ako sawa nini?
Wewe nini?
Hao watu inafaa waite pamoja waambie tunataka hivi na hivi.
Mimi niling'ang'ana mpaka askari. Peke yangu. Hai, na niko hapa.
Mimi niko na msimamo. Ulipokuja kwa nani? Kuna ipo pesa nilitoa. Alafu nikaambia kwa nani tena?
Oh. Ushamchukua mambo.
Nani?
Madogi yako kwa welfare.
Bado hii sikutoa.
Au kwa welfare.
Wewe unahesabu watu wenye yuko kwa
Sikutoa.
Usihesabu watu wa yuko kwa welfare.
welfare.
Huyu nani wa wapi?
Unajua huyu anahesabu tu bora mtu ni wa Naivas.
Wewe wacha hizo bana.
Unaona? Hiyo hauwezi kuhesabu.
Ikiwa hivyo wacha tukaange hivyo tusiingie welfare.
Tutoe kwa welfare.
Eh, tuiko kwa welfare.
Tuonane huruma.
Wacha tuoneanage huruma.
Mimi nikwambia hiyo story.
Eh. Lakini yetu ile ya Freddy tuongeaga kando. Huyu tunamtoa kabisa kwa Freddy.
Aya yetu. Hiyo sasa hata inafaa sasa hapo narudishiwa tu.
Hiyo tu ndio tunaambia Freddy. Huyu asijaribu kukuza kwa wewe, toa tengeneza yako ya kusaidia.
Yake inaitwa welfare. Inaitwa huruma. Inaitwa huruma.
Huruma welfare.
Huruma welfare.
Eh. Ama ni
Nirudishieni pesa
Ona, Justo.
gani?
yangu ya welfare.
Wewe tunaweza mrudishia.
Wewe ushaitoa wapi?
Kwa welfare hakuna pesa yangu.
Tunaunda huruma welfare hapo.
Akikuja tutakuambia urudishiwe. Haraka sana. Utarudishiwa hiyo.
Hata mimi nimeanguka mara kadhaa, nimepigwa mara kadhaa, hakuna mtu ameniona.
Na hakuna mwenye amekuja. Eh, si ndio nakuambia sasa.
Na ujue nikisonga hutarudi hapa.
Kuja boss.
Kuja twende. Wacha nikwambie, eh? Ikiwa ati sasa ati mtu akilala kwa nyumba ati siku mbili tunaenda huko, ai, kila mtu hapa atakuwa akisema yeye ni mgonjwa.
Ah, mimi si nililala, si walikuja nilichangiwa.
Eh? Na hakuna mtu alichangiwa. Mimi nimempea example yake. Chris amekaa wiki, wewe ulikaa wiki mbili na
Watu kama watoto wadogo bwana. Hakuna mtu ambaye hana shida.
Ulipambana na hali yako.
wewe ulipambana na hali yako peke yako.
Hapa hakuna mtu ambaye hana shida.
Ai.
Huyu jana ametumia karibu 10,000 kutibu mtoto wake. Mumeongea hiyo.
Na hakuna mwenye amemchangia.
Mumeongea kwamba nini ameumia hata yeye. Kumbe si mnaniudhi, yaani mnakaa kwenye mtu anakuwa na hasira.
Amchangii ugonjwa. Chris amefanya nini? Alipata accident.
Hiyo ni goodwill.
Hapana.
Sasa sema hivyo goodwill.
Msibebane kama nini.
Kuja sister. Sema kama ni goodwill ni goodwill. Sawa. Ah, songesha.
Eh.
Sasa wewe tutaweka Freddy yake na huyu hiyo utoe kwa group.
Lakini hiyo vitu mtoe kwa group.
Hiyo toka kwa group.
Siacha Freddy akuje atoe. Unaenda hadi wapi?
Hiyo delete.
Wewe sikiza watu huko. Ndio Freddy amefika. Tuingie ndani.